Wakati Machi 3, 2025 ikiwa ni Siku ya Wanyamapori Duniani, WWD, imebainika kwamba baadhi yao wanaongoza kwa kuwaua watu wengi kwa mwaka, jambo ambalo limetengeneza uhasimu na binadamu. Siku hii huadhimishwa kila mwaka kutambua mchango wa kila mnyama na mimea katika ustawi wa binadamu. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni Ufadhili wa Uhifadhi wa Wanyamapori: Wekeza kwa Watu na Dunia. Licha ya umuhimu wa kila kiumbe katika ikolojia, binadamu wamekuwa wakikabiliwa na hatari kwa kuuawa na baadhi ya wanyama, ambapo matukio ya vifo hivyo yamekuwa yakiripotiwa kwa idadi kubwa kila mwaka. Kwa mujibu wa BBC Science Focus, mbu ndio kiumbe anayeua zaidi binadamu, ambapo kwa mwaka anaua takriban watu 725,000. Mbu anaeneza ugonjwa wa Malaria ambao ndio umekuwa ukiua watu wengi. Itakumbukwa kuwa mbu jike ndiyo hatari zaidi kwa ugonjwa huo. Anayeshika nafasi ya pili katika kuua watu wengi duniani ni kupitia matukio ya mauaji yanayotokea kila siku, inakadiriwa kwamba watu 400,000 wanauawa na binadamu wenzao kila mwaka duniani kote. Kwa mujibu wa tovuti ya www.ourworldindata.org, asilimia 0.7 ya vifo duniani mwaka 2019 vilitokana na mauaji. Katika nchi za Amerika ya Kusini, mauaji ni mengi ukilinganisha na maeneo mengine duniani. Mauaji katika nchi za El Salvador yanafikia asilimia 7 ya vifo. Mnyama anayeshika nafasi ya tatu mbali na binadamu ambaye yuko nafasi ya pili kwa kuua watu wengi ni nyoka. Mnyama huyu anayepatikana sehemu mbalimbali duniani anakadiriwa kuua watu takriban 138,000 kwa mwaka. Nyoka wana sumu kali na wamekuwa wakiwauma binadamu na kusababisha vifo vyao. Vifo vya kawaida vya binadamu vinavyosababishwa na nyoka hutokea kutokana na kuumwa na sumu, na hivyo bahati inaweza kutokea ikiwa sumu itashughulikiwa au kukatwa viungo na kupata ulemavu mwingine wa kudumu, kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO. Mbwa nao wanafuatia katika kundi hili kwa kusababisha vifo vya watu takriban 59,000 kwa mwaka kupitia ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Licha ya kwamba mbwa ni rafiki wa binadamu, lakini wamekuwa wakihatarisha maisha yao. Wakati vifo vinavyotokana na kushambuliwa na mbwa vikiwa si vya kawaida, vifo vya binadamu kutokana na kichaa cha mbwa vinaenezwa kwa kuumwa na mbwa si jambo la kawaida kusikika. Hata hivyo, vinatokea katika nchi maskini zaidi duniani ikiwa ni pamoja na Afrika na bara Asia. Kwa mujibu wa WHO, mbwa ndiyo chanzo kikuu cha vifo vinavyotokana na kichaa cha mbwa na huchangia hadi asilimia 99 ya maambukizi yote ya kichaa cha mbwa kwa binadamu. Ugonjwa huo unaambukizwa kwa mate kupitia kuumwa, mikwaruzo na kugusana moja kwa moja na maeneo yaliyoathirika kwa mbwa. Kiumbe mwingine ni nge ambaye anakadiriwa kuua watu 3,300 kwa mwaka. Nge akikutana na binadamu adui yake anamuuma na kuingiza sumu yake inayomdhoofisha adui na kusababisha kifo chake mara moja. Licha ya kuwepo kwa aina zaidi ya 2600 za nge, ni aina 25 pekee ndio wanaweza kusababisha kifo kwa sababu wana sumu kali inayoweza kumwangamiza binadamu. Mamba nao hawajabaki nyuma katika matukio hayo, na ripoti ya BBC Science Focus inaeleza kwamba nao husababisha vifo takriban 1,000 kwa binadamu. Meno yao makali na nguvu nyingi ndio vinawapa uwezo wa kuwaua watu katika maeneo ya mito au maziwa wanamoishi. Tembo nao wanaua takriban watu 600,000 kwa mwaka na kuwa kwenye orodha ya wanyamapori wakali wanaoua binadamu. Ukubwa wake umekuwa ukiwezesha kuwashambulia watu na kusababisha madhara kwa binadamu. Mnyama mwingine mkali ni kiboko ambaye anakadiriwa kuua watu takriban 500 kwa mwaka. Viboko hutumia meno yao yenye ncha kali hadi nusu mita kupigana na anaweza kuuma mtu mara moja tu katikati na kumtenganisha. Uumaji wa kiboko una nguvu ya PSI 1800, karibu mara tatu ya simba. Simba na ukali wake naye anafuatia katika nafasi ya nyuma na kuua watu takriban 200 kwa mwaka. Mnyama huyu amekuwa akichukuliwa kama hatari zaidi kuliko wengine, lakini anaua watu wachache ukilinganisha na wengine waliotangulia. Endelea kufuatilia.